Nani? Kwa waliyullah, na sharti lake awe nini? Awe ameshikamana na Qur'ani na Sunna kwa maelekezo na mafundisho ya masahaba Mtume sallam kimaneno na kimatendo. Na ama kama atakuwa ni mtu wa bid'a, huyo ni mchawi. Huyo anakuwa sio waliyullah, huyo anakuwa mchawi. Na waliyullah sio lazima awe shekhe. Waliyullah anaweza kawa hata mtu wa kawaida. Wali haijashurutisha kwamba lazima awe shekhe au mwanachuoni, hapana. Wali hata mtu yoyote wa kawaida ambaye madamu ameshikamana na Qur'an na Sunna anafanya ibada, anakuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu madha wa kanu yattaqun. Naona hapo sharti awe na iman na sharti awe ni mcha Mungu, na ucha Mungu ni kushikamana na Qur'an na Sunna kwa mafundisho ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu awe anapita katika yale aliyopita nao masahaba, hafanyi bid'a, bali ameshikamana na Sunna, hana uzushi wowote ule anaofanya. Tumefahamiana hapo? Misingi yake katika dini ni Qur'an na Sunna kwa mafundisho ya masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumefahamiana mashaka wangu? Huyo ndo nani. Ama masala ya kwa mfano mathalan masala yale ambayo wanasemaga masufi yale ya kwamba wakati mtume anazaliwa wanyama walizungumza na kusema kwamba hizi ni karama. Sisi hatukatai wanyama kuzungumza, hatukatai kwamba wanyama wanaweza kuzungumza, hatukatai. Biidhnillahi alkarim wanyama wanaweza kuzungumza, biidhnillahi alkarim mawe yanaweza kuzungumza. Lakini ukisema kipindi anazaliwa mtume wanyama walizungumza, inabidi ulete riwaya iliyokuwa sahihi kwamba wanyama walifanyaje, walizungumza. Kama riwaya iliyokuwa sahihi huna, ukatumia riwaya ambayo ni dhaifu, na wewe ukawa unalisema bila kubainisha kwamba kuna riwaya hii inayosema kwamba wanyama walizungumza ni dhaifu, ina maana wewe unakuwa miongoni mwa waongo. Maulama wa mustada alhadithi, maulama wa hadithi wanasema itakapokuwa mtu ametaja hadithi ambayo ni dhaifu, ni lazima baadaye abainishe kwamba hadithi hiyo ni nini. Lazima abainishe, lazima aweke wazi kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo wewe sufi unapokuwa unasoma kwamba wakati mtume amezaliwa kuna viumbe vilisema, walizungumza wanyama, tayib, hiyo hadithi ndio itumia ni sahihi? Aljawabu, hadithi sio sahihi. Tayib, kama ni sahihi, kwa nini usiseme kwamba hadithi sio sahihi? Kwa sababu hadithi iliyotumia ni dhaifu na maulama wameizofisha. Umeelewana hapo? Lakini sasa wao ukija, wao wakija wanabadilisha, wanasema hawa mawahabi wanasema kwamba wanyama kwani hawezi kuzungumza, kwani hakuna nani, hakuna karama, hakuna mambo ya khawariqul adat. Tunakubali karama zipo na khawariqul adat ipo, na Allah akitaka wanyama wanazungumza watazungumza kama sisi, si ndio maana yake hiyo? Lakini tunachokizungumzia, imethibiti kwamba wamezungumza? Hal thabata dhalika, imethibiti? Jawabu, haijathibiti. Taibu, kama haijathibiti, nini wajibu juu yako? Wajibu juu yako ukisema kitu ambacho hakithibiti, hakijathibiti, useme kwamba hiki kinasemwa kwamba kilitokea lakini hakikutokea. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ni nini? Ni dhaifu, wa ile itakuwa ni uongo huo. Inaeleweka hiyo mafumu ya ikhwata? Aiywa. Kwa hiyo dalili ambazo zimekuja kuthibitisha hilo jambo ni dhaifu. Kwa hiyo wewe ni wajibu uthibitishe kwamba jambo hili kweli limetajwa, ameitaja al-Imam Barzanji, si ndio maana yake hiyo? Lakini jambo hili halijathibiti. Hadithi zile ambazo zimethibitisha ni dhaifu. Hilo ni jambo la kwanza. Wakaja wakasema alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walihudhuria baadhi ya watu, malaika walihudhuria kina Bi Asia.